Assalamu alaikum, karibu sana Tabora. Ukiona asali ujue Tabora ni hivi, lakini hapa kipo chakula maarufu kabisa matoborwa, na hii ni Ali Hassan Mwinyi, uwanja wa kihistoria kabisa huu. Mechi ni live, Tabora United dhidi ya Yanga, mabingwa watetezi. Uwanja umefurika, kikosi cha Tabora United kiko fulu mkoko, anayeongoza mashambulizi kule mbele Heritier Makambo, mchezaji wa zamani wa Yanga. Miloud Hamdi, jeshi lake leo linaongozwa na washambuliaji wawili Clement Mzize na Prince Mpumelelo Dube. Dimba la kati Mudathir Yahya Abbas pamoja na Duke Abuya, Master Key Stephane Aziz Ki. Kabumbi imeshaanza. Assalamu alaikum Tabora, assalamu alaikum kanda yote ya kati, assalamu alaikum Tanzania, Afrika Mashariki na ulimwengu wote wa soka. Yanga wameanza kwa kucheza mpira nje kabisa. Ibra Baka Pacome Zouzoua, water pass maridadi kweli kweli katika nafasi ile ana oh, okay. Oh. Mambo yamekuwa ni mazuri kwa Tabora United, wanaizungusha, wanajipanga kwenye pressure kweli kweli. Nyuki wa Tabora anapambana, Pacome Zouzoua aweka ndani kule, inagonga Besela kudadadadeki, wanaondosha vijana wa Tabora United na kwenda kwa goalkeeper. Ball control, ball balance kwa Djigui Diarra, haina matata. Ilichongwa bomba moja kwa kichwa kile, alikuwa na Ibra Baka, ikaenda kugonga mtambao wa panyi, ikarudi uwanjani. Afanalek maridadi kwelikweli, what a pass! Oh wow! Mzize amekea tena Prince Mpumelelo Dube. Dube kama na ficha nyeupe ile, mwamsasema ni free kick, eneo zuri. Andy Bikoko Mwenda, nilisema we mbaya hiyo kwa Tabora United, mbaya hiyo kwa Tabora United, wanapasuka. Amedive we mbaya hiyo, mbaya hiyo. Jo Noel, unakwenda wapi? Unaweza kutegua nyonga. Anapiga tan Boka Shadrack Isaka Mede Shadrack Isaka Boka tena, Boka anapiga mtu tobo wao, anajaribu kuweka ndani kule, anaiondosha kimazabe zabe, ilipigwa tobo moja chubwi ikaingia. Shadrack Isaka Boka Mede, sura inazungumza mengi. Tazama chubwi hiyo, Shadrack Isaka Boka akapiga tobo nyingine, tobo mbili kwa wakati mmoja. Ukisikia mwana ukome ndo hii. Anapiga pasi kumtafuta Dube. Tazama ile tan ya Prince Mpumelelo Dube, ni classical tan maridadi kweli kweli, ugeukaji wa ajabu kabisa huu, unaweza ukasema ni ule mgeuko wa maajabu. Alipima nyuzi zile Prince Mpumelelo Dube kukamilisha 45 kipindi cha kwanza. Wanaondoka sasa. Heritier Makambo ni hatari, anajaribu kuingia ndani kule, cheza Djigui Diarra. Israel Patrick Mwenda, game iko on. Yanga wanaondoka na mali. Emmanuel Chigozi weka ndani katika nafasi lo. Dakika 45 wakati Joseph Akandwa nao akipoteza nafasi ya dhahabu sana mbele ya macho ya Djigui Diarra. Ni half time, uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora, mechi ya viwango vya juu kabisa. Usajili wa dirisha dogo kwa Yanga, kabumbu imeshaanza, mali ipo kwa Tabora United. Djigui Diarra anataka kumsimamisha fair play. Haya, kadi yako hiyo, anamuonesha Chigozi. Alimchezea fao Jonathan Ikangalombo. Pacome Zouzoua sasa Anamwekea Mzize nafasi yake kuwa Mzize ameua Drogba Bongo. Mzize ni ball striker huyu, anapokea pasi sweet, pasi chocolate kutoka kwa Zizu wa Ivory Coast. Kunywa maji baba Jean Noel anabamiza maji chini, aoni kama yana maana tena. Counter attack ya maumivu kweli kweli, mkuki wa moyo. Goalkeeper Jean Noel alijaribu kucheza mpira ule, lakini mkandamizo ule aliuchangua mpira katika kipenyo murua. Clement Francis Mzize, ball striker. Bao la pili kwa wananchi, bao la pili kwa defending champions wa NBC Premier League. Wananchi wanafurahi. Mzize anasema Eid Mubarak, mwananchi anafurahi hapa. Kibao kata kile kumtafuta Mzize, we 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 Mzize, kwani kuna ugomvi hapa? We Mzize, wewe unaweza ukapelekwa mahakamani kwa mauaji. Bonge la shuti. Hata hivyo kuna mkono wa offside bila shaka, asema kuna offside. Wacha tuone. Pacome Zouzoua cheza mpira ule, bila shaka unaweza tukapata nafasi ya kuona tena. Wanapambana tena, anapoka Zizu, anamkia katika nafasi sasa, Dube! Prince! Prince Mpumelelo Dube! Kisasi ni haki. Ukiua kwa upanga, ipo siku utauawa kwa upanga. Alifanya high pressing, Dube ka control mali, ball balance, ball control, ball technique, akaweka shuti la chini chini. Jean Noel anakandwa. Wacha tuone Mzize. Mzize na Frayo Ali Manusra. Mwamuzi anakwenda kumuonya Ibra Baka kwa kadi ya njano. Pacome Zouzoua, ball dancer professor. Cheza pasi imefika kwa Prince Dube. Mwamuzi msaidizi nambari 1 Makame Mdogo amenyosha kibendera kwamba ni offside. Makame Mdogo wa Shinyanga, yeye kwa macho yake anasema Prince Mpumelelo Dube ameotea. Hatari ya kuchukua goli tatu zote 0 3 bin 0. Wacha tuone mechi imemalizika. Uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya kandanda ya Tanzania NBC Premier League, Young Africans Sports Club wanalipa kisasi mbele ya Tabora United. Nyuki wanakumbatiwa na hawang'ati. Yanga wanaondoka, sura zimependeza, sura hazina manundu. Mfungo mwema wa Kwaresima. Assalamu alaikum, bye bye. Tabora United 0, Yanga 3.